A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhid alilahi mubasmila, sa'akhtim bidhikri alhamidi mushammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr al-unquli takammula. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo kwa idhini yake tabaraka wa taala nakuja na kipindi cha ndoto, na ndoto ya leo inaitwa Nahl fil manami, kuota nyuki usingizini. Subhanallah. Kipindi changu hiki cha ndoto yangu maisha yangu, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako, kwa kuwa ndoto ni bishara yake Mwenyezi Mungu, Lakini pia ndoto, kuna ndoto za shetani na kuna ndoto za nafsi yako mwenyewe. Yote kwa yote utayajua ni yepi bishara ya Mungu ni ipi, ya shetani ni ipi, na ya nafsi yako ni ipi. Endelea kunisikiliza nikupe leo ndoto inayoelezea nyuki usingizini. Lakini kabla sijaendelea, hapo chini ya video hiyo ni kuombe yarhamukallah, Allah yallah yallah, chini ya video hiyo kwa chini hapo kulia ni kwako kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri litakapotokelezea basi mimi na wewe ni wa kwanza kupatwa na taarifa hii insha Allah. Nahal fil manami, kumuota nyuki usingizini, nini maana yake? Kwanza kabisa tunaanza na maneno yake Allah tabaraka wa taala. Anasema subhana, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamaratin fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnasi inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Hiyo ni Suratu Nahli aya ya 68 mpaka aya ya 69. Sasa tuanze na nukta yetu ya kwanza ya ndoto ya kuota nyuki usingizini. Nyuki, kumuona nyuki usingizini kunajulisha haya yafuatayo. Nyuki maana yake utafanikiwa. Nyuki maana yake utapata manufaa. Kumuona nyuki maana yake utapata utukufu. Lakini pia nyuki anajulisha kwa maana nyingine tofauti na hizi tatu nilizokutangulizia. Maana zingine nne. Ya kwanza, kumuona nyuki maana yake ni watu wa kijijini. Kumuona nyuki maana yake ni watu wa machumo. Kumuona nyuki maana yake ni watu wenye shida. Kumuona nyuki maana yake ni watu wa mafunzo. Lakini pia hata hivyo, huenda nyuki akajulisha kwa maana zingine tena ambazo nazo ni nne. Nazo kumuona nyuki Maana yake ni wana wazuoni. Kumuona nyuki ni watu wa sheria. Kumuona nyuki maana yake ni watu watenzi. Kumuona nyuki maana yake ni watu wa tiba. Zote hizo nilizokutajia, zote hizo ni fasiri za kitendo cha wewe kumuona nyuki usingizini. Sasa tutajuaje katika fasiri hizi wewe umesimamia wapi? Ni baada ya kumuona yule nyuki, kitu gani kilichoendelea? Au kabla ya kumuona nyuki kuna kitu gani kilichotangulia? Au ulivyomuona nyuki alikuwa anafanya nini yule nyuki? Na hapo utapata mkusanyiko wa neno husika, nini Mungu anaongea kwako. Mungu anaongea na wewe si kwa maneno kama unavyonisikiliza mimi hapa. Mungu anaongea na wewe kwa vitendo, kwa idhini yake subhana, inshallah. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, muumba wa mbingu na ardhi, kajalia nyuki kutengeneza asali, na ndani ya asali kunapatikana ponyo na maradhi, kunapatikana ponyo ya maradhi. Na nyuki kapokea maelekezo maalum kutoka kwa Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, namna ya kuendesha maisha yake. Hivyo nyuki kapata elimu ya kipekee kabisa ya kutengeneza asali yake na kujiongezea ujuzi wa kila aina ili kuipata asali yake. Lakini pia ikhwani, nyuki kumwona usingizini, nyuki kama nyuki, haijalishi vipi vipi, kwanza huyu ni nyuki, pia kunawezekana ukatokea fasiri hizi mbili. Nyuki maana yake ni askari polisi, lakini pia nyuki kwa maana ya askari jeshi. Kwa kuwa ndugu zanguni, kwa kuwa nyuki wanaye kiongozi wao wa kuwaongoza anayeitwa Yasub, Kama jinsi ilivyo kwa polisi au jeshi wanavyokuwa na kiongozi wao, sijui luteni kanali, sijui luteni brigadia, sijui nani RPC, yani hivyo yani, Lakini ni vyeo, ni majina ya vyeo, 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 mpaka yule ambaye ni mkuu kabisa ambaye anawaongoza wote. Ikhwani, lakini hata hivyo bado nyuki kumuona tu usingizini, nyuki kama nyuki bado ana fasiri nyingine. Tunaweza kusema nyuki maana yake ni mtu mtafutaji mwenye kuwanufaisha watu, aliyekuwa na hatari kubwa katika utafutaji wake. Nyuki anakutana na hatari nyingi, lakini pia yeye mwenyewe nyuki anapoenda kutafuta mahitaji yake ameshajipanga kwa hatari yoyote itakayotokea. Kwa anakuja akiwa amekuja kwenye mapambano, yani riziki yake kuipata anakuja anaipata katika mapambano, yeye mwenyewe ameshajiandaa. Kwa hiyo ukienda kumchokoza nyuki utakutana nacho. Ndivyo hivyo ilivyo. Nije nukta ya pili ya ndoto ya kuota nyuki usingizini, tunasema nahal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapata kitu kutoka katika kundi la nyuki au kapata kitu kutoka katika matumbo ya nyuki, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Fasiri yake ya kwanza, utapata mali nyingi sana bila tabu ya aina yoyote ile. Fasiri ya pili tunasema utapata utajiri mkubwa sana bila tabu ya aina yoyote ile. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi utakayeota ndoto hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nyuki usingizini tunasema nahal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nyuki katua kichwani kwake, kaja mpaka hapa kichwani kwako kaja kutua, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata uongozi. Lakini nukta, mashallah, jambo zuri le.
Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota nyuki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nyuki katua mkononi mwake, kaja mpaka nyuki katua kwenye mkono wako, kwenye kiganja hapa, basi njozi inakujulisha kwamba mkulima atavuna mavuno mengi. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota nyuki usingizini, tunasema nahal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa msafara wa kundi la nyuki likikatiza juu yake na kutokomea, ni nyuki wakapita juu yako wakaondoka huko wakatokomea. Basi njozi hiyo inakujulisha kwa tafasiri hizi mbili. Fasiri ya kwanza tunasema utukufu wako utaondoka. Fasiri ya pili tunasema mali zako zitaondoka. Fasiri ya tatu tunasema uongozi wako utaondoka. Subhanallah. Basi hili si jambo jema, si jambo zuri, ni jambo la kufanya haraka haraka kumwomba Mwenyezi Mungu akubadilishie kadari aliyokukadiria hiyo, kwa sababu Mungu anaongea na wewe kwa vitendo na anakujulisha kinachoenda kutokea sasa katika maisha yako. Jiandae kwa umaskini, jiandae kwa kushuka hadhi yako. Sasa sidhani kama kuna mtu anayependa kutoka kwenye utajiri kushuka chini, eh? Ila watu wanapenda kutoka chini kwenda juu hivyo yani. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukum, niishie kwenye nukta hii ya tano ya ndoto ya kuota nyuki usingizini. Siku nyingine panapo uhai na uzima nitakuja kuendeleza muendelezo wa ndoto ya kuota nyuki, lakini nikuombe yarhamukallah, ya Rab, yallah, hapo kwenye simu yako kwa chini ya video hiyo upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe. Nikuombe tafadhali, yallah yallah yallah, naomba ubonyeze mara moja hapo, kisha itakuja alama ya kengele na hiyo tena ibonyeze mara moja. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu nakupenda sana ndugu yangu. Mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii bora kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri litakapokuja basi mimi na wewe tutakuwa tunapata taarifa na kuendelea kunufaika kwa mazuri inshallah. Nikutakia kila kheri na nikuage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.